Wanafunzi wote na walimu, naomba nieleze machache. La kwanza, nyie wote mnajua faida za kodi. Nyie wanafunzi mliopo hapa ni zao la faida za kodi. Si mnasoma bure? Si mnasoma bure? Actually hamsomi bure. Mheshimiwa Rais kutumia kodi zinazolipwa anatoa pesa za nyie kusoma bure. Huwezi kusoma bure wakati walimu wanalipwa mishahara, wakati stationery zinaletwa shuleni, wakati kuna gharama za kuendesha shule. Maana yake Mheshimiwa Rais ameamua sasa, badala ya pesa kupeleka maeneo mengine, awashushie mzigo wazazi wasichangie, ili nyie msome bure. Kwa hiyo kusoma bure ni tunda la kulipa kodi. Kwa hiyo watu wa kwanza ambao walitakiwa wahamasishe sana kulipa kodi ni wale wanaopata faida za kodi. Na wanaopata faida za kodi wa kwanza ni nani? Kwa hiyo nyie lazima muwe mabalozi wa kuhamasisha kulipa kodi kwa sababu mnafaidika na kodi. Lakini hata wazazi wenu na wao lazima wawe mabalozi. Kama msingekuwa mnasoma bure, wangepaswa wachangie, lakini hawachangii kwa sababu kuna kodi inafanya hiyo kazi. Ni lazima muende mkawakere nyumbani. Mnajua kuwakera wazazi? Unamshauri baba, ukinunua dai risiti, kama unafanya biashara kalipe kodi. Dada, kama una biashara hujajisajili TRA, nenda kajisajili. Ukifanya hivyo umetimiza wajibu wako. Tutatafuta namna walimu wenu mtakaa nao kwenye vilabu. Tutaanza kwa Dar es Salaam na Pwani na hizo shule za Zanzibar. Mkae muone namna gani kila mwezi tuwasaidie nini ili muwe active kila mwezi. Sasa mimi sitaki kusema kwa sababu sijui. Hapa nimeambiwa ni ili zoezi ni la kila mwaka. Nataka kufanya la kila mwezi. Kila mwezi sio mashindano, sio mje hapa wote, ni huko huko mlipo tutawasaidia ili muwe active zaidi. Lakini nataka niwaambie, hii niwaambie jamii. Nyie wanafunzi mkijua umuhimu wa kulipa kodi, mkawa compliance, maana nimeambiwa hapa nyie sio tu walipa kodi wa kesho, lakini ni walipa kodi wa leo. Nimeambiwa hivyo. Si mnalipa kodi leo? Si mnadai risiti? Nyie mtakuja kuwa kizazi bora sana ambacho hatutaweza kusumbuana kama tunavyotafutana sasa hivi. Na ili mbaki kuwa kizazi bora kuanzia sasa hivi, tutaendelea kuwalea na kufikia shule nyingi zaidi nchi nzima, ili tuwe na taifa ambalo linathamini na linajali umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo tuta extend, sio tu ishie Dar es Salaam na Pwani, tutakwenda mikoa yote 26 ambayo iko katika nchi yetu. Lakini nimeongea na mkurugenzi hapa, tunakwenda, tumeshafanya utaratibu wa somo la kodi kuwa ni la lazima katika shule zetu, kuanzia shule ya nasari, shule za msingi, sekondari mpaka na vyuoni. Kuna somo la uraia, kuna somo la development studies kwenye higher learning institution. Tunataka moja ya topic iwe ni kodi. Maana mimi nikiongea na walipa kodi, baadhi ya walipa kodi wananiambia, kamishna, hatuna elimu ya kodi, ndio maana tumekwepa kodi. Ndio wanavyosema. Sasa tukianzisha elimu ya uraia ambayo itaanza nursery mpaka higher learning institution, na somo la kodi likafundishwa, na mtaani tukatoa kodi, elimu ya kodi, hakutakuwa na mtu atakuwa na excuse kwamba hajalipa kodi kwa sababu hana elimu ya kodi. Atakuwa amekusudia kutokulipa kodi na sheria za kodi zitachukua mkondo wake. Kuna watu wanafanya biashara bila kusajiliwa. Kuna watu Hawana maduka lakini wana bidhaa nyumbani kwao. Na nyie wanafunzi si mnawajua? Wengine si ni dada zetu, wengine ni wazazi. Anaagiza kutoka nje, hana store, store ni nyumbani, na hajajisajili. Mnawajua hamwajui? Kuna watu wanauza vitu online, si wapo? Wanauza hawajasajiliwa. Niwaombe walimu pamoja na wanafunzi, hawa lazima tuwape elimu wajisajili. Kutojisajili ni kosa kisheria, lakini kwanza lazima tuanze kutoa elimu. Niwaombe mkurugenzi pamoja na walimu, muandae shindano la kuwasajili, kuhamasisha usajili kwa hao watu wanaofanya biashara online na wanaofanyia biashara nyumbani kwao, na watakaohamasisha zaidi tuwape zawadi kwa kufanya hiyo kazi.
Kwa majina anaitwa Aminieli Peter Mruma, ni mwanafunzi wa Kibasi Sekondari kidato cha sita, na leo nimekuja kwenye mashindano haya ya vilabu vya kodi. Kiukweli mashindano haya yameleta chachu kubwa ndani yangu kwa sababu yamenisaidia mimi kupata elimu kubwa sana juu ya kodi na elimu kubwa sana juu ya mamlaka ya mapato TRA. Na pia imenipa fursa kwa maana nipo kati ya wale wanafunzi 9 waliofanya vizuri katika mashindano hayo mpaka sasa. Na kwa mujibu wa maneno ya kamishna mkuu wa TRA amesema huenda tukapata ufadhili baada ya elimu yetu ya juu. Kwa hiyo nilikuwa natoa rai kwa vijana wenzangu pia wasisite kuja kwenye mashindano kama haya, wasisite kuifuatilia TRA, maana kufuatilia mambo kama ya TRA pia inaonyesha uzalendo. Kwa mimi nafurahi sana kwa maana nimepata elimu kubwa na pia nimepata chachu kubwa ndani yangu. Nikitoka hapa nitakuwa wakala mzuri wa TRA.
Naitwa Aisha Mohamed Rashid na nasoma shule ya sekondari Tambaza kidato cha tano, nachukua mchepuo wa PCB. Kwanza ninajisikia vizuri sana kushiriki mashindano haya, ikiwa hii ni mwaka wangu wa 4 tangia nianze kushiriki. Pia ningependa kutoa msisitizo ama rai kwa vijana wenzangu ambao wapo shuleni kwamba wanapopata nafasi kama hizi wasifikirie kwamba ni sehemu za kupoteza muda. Hapa licha ya kuwa washindi na baadhi ya vitu vingine, pia unaweza ukajifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vitakusaidia katika maisha yako ya baadaye.